Corona, we mama we, tumepata habari kutoka ng'ambo, kuna gonjwa la hatari halina chanjo. Gonjwa hilo ni corona, corona, corona. Limeanza Uchina na sasa linakwenda mpaka dunia nzima. Viongozi mbalimbali wa dini na serikali,
Niye ndio kioo chetu
tupeane tahadhari, gonjwa lisifike mbali.
kuielimisha jamii yetu.
Umakini pembezoni mwa nchi tusijeshambuliwa na hawa wageni wasije pita pita bila kukaguliwa. Kwenye mikusanyiko usiagiagi watu upate ujiko. Salamu za mikono zisijesababisha zikaleta milipuko. Kwenye mikusanyiko usiagiagi watu upate ujiko, na salamu za mikono zisijeleta milipuko. Oh, corona,
Hili ni janga la dunia nzima,
corona,
halichagui watoto wala watu wazima,
corona,
halichagui tajiri wala fukara,
corona.
Dunia nzima imeingia hasara.
Mheshimiwa Rais, ndugu Waziri Mkuu na Waziri mwenye dhamana, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa wote walioko pembezoni mwa nchi yetu, janga hili au gonjwa hili la korona linapaswa tukae chini na kulitafakari upya, namna ya kujilinda na namna ya kutoa elimu kwa Watanzania. Dar es Salaam, meli nyingi zinaingia za kigeni, wageni mbalimbali wanaingia na kutoka, lakini tumeshazoea kupokea wageni kienyeji. Ndugu zangu, kama Uchina wameshindwa kudhibiti gonjwa hili, maelfu ya watu wamepotea. Kama Marekani, taifa kubwa, limeshindwa kudhibiti, watu wanazidi kuangamia. Je, sisi kwetu wa Tanzania tunafanyaje? Macho, fikra, uzima wetu tunawatazama viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wenyewe wa Tanzania tukae kwa utayari kabisa kwa kujilinda na kuchukua tahadhari mbalimbali kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu wetu. Hivyo basi, tuepuke salamu za mikono, tujiepushe na misongamano ya watu. Dar es Salaam Airport tuwe na mkakati maalum ambao utaweza kuongeza na kuleta wataalamu mbalimbali kwa ajili ya vipimo vya wageni wanaoingia. Lakini ile mikoa au wilaya zilizoko pembezoni mwa nchi yetu tuongeze ulinzi, tuongeze wataalamu kwa ajili ya kuwakagua wageni mbalimbali ambao wamezoea kuingia kwa njia za panya. Ndugu wa Tanzania na haswa viongozi wetu, tunapaswa kuandaa mahema au majengo maalum endapo tukiona dalili au ikatokea mtu tukagundua ameambukizwa au ana virusi vya korona, ili tuweze kumuhifadhi na kuweza kuzuia gonjwa hili lisitapakae. Ndugu wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kwenye taasisi, mashirika, mashuleni, vyuo vikuu, wa dini na serikali na wasanii wenzangu, swala hili ni swala la kitaifa, ni wajibu wetu kuelimishana.
Gonjwa hili hatari sana.